Kalaamu Salaf ilmun nafi' wa manhajun wadih. Kalaamu Salaf pamoja na wema.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea katika kitabu Durusul Lughati al-Arabiyya lighairi an-natiqina biha ambacho kimeandikwa na Sheikh Dr. Abdurrahim wafaqahu Allah. Kitabu hichi kinasomeshwa katika Al-Jami'atul Islamiyya Madina Islamic University. Kitabu kizuri sana kwa wale wenye kuanza sasa katika lugha kama sisi. Na tuko katika darsu thalith, darasa ya tatu. Kwa kumalizia, tulisoma yale alkalimatul jadida, maneno mapya, na leo tunaingia katika najmun an-najmu. Bado tuko katika kuelezea kitu kinachoitwa nakira na nini maarifa, au an-nakiratu wal ma'rifa, na haya tulielezea katika darsa ya jana. Najmun ni nyota, ambayo ukisema najmun kwa nakira itakuwa ni nyota yoyote. Kisha an-najmu kwa alif na lam itakuwa ni nini? Nyota maalum. Na kanuni ni ile ile, ukitia al lile jina usifanye nini? Usilitie tanwini, usilitie nini? Tanwini. Dikun, jogoo. Addiku, jogoo maalum unayekusudia wewe mwenyewe. Rajulun, mtu. Arrajulu, mtu. Talibu, mwanafunzi. At-talib, mwanafunzi. Kisha akasema an-najmu ba'idun, nyota iko mbali. Arrajulu waqifun, mtu amesimama. As-sukkaru hulun, sukari ni tamu, sukari ni tamu. At-talibu maridun, mwanafunzi ni mgonjwa. Ad-diku jamilun, jogoo ni mzuri. Ad-daftaru jadidun, daftari ni jipya. At-tajiru ghaniyun, mfanya biashara ni tajiri. Kwa sababu at-tajir katika lugha ya Kiarabu ni mfanya biashara, wala sio tajiri. Haya ni katika maneno ambayo Waswahili wamegeuza maana yake. Wao yule tajiri mwenye pesa humwita tajiri, lakini katika lugha ya Kiarabu ni nani? Ghaniyun. Tajir ni mfanya biashara. Ad-dukkanu maftuhun, duka ni lenye kufunguliwa au limefunguliwa au duka liko wazi. Alwaladu faqirun, mtoto ni fakiri. At-tufahu ladhidhun, tufaa ni tamu, au pia za kusema tunda ni tamu. Asema at-tabibu tawilun, daktari ni mrefu. Walmaridu qasirun, na mgonjwa ni mfupi. Tamarinun, mazoezi. Iqra, soma, waktub, na uandike. Ma'a dhabti, pamoja na kudhibiti. Awakhiri alkalimati, mishilio ya maneno. Naam. Albabu, at-tajir. Kuna kitu kwamba itaanza kusoma kunaitwa nini? Hata katika ahkam at-tajwid sisi tunasoma kuna nini? Allamu alqamariya na allamu shamsiya. Lam shamsiya unafanya nini? Huitamki kwa nayo at-tajir, na lamu alqamariya inatokeza katika kutamka kwake, kama hivyo alqamaru, Ash-shamsu. Umefahamu? Haya, naam alhabibi. An-najmu, al-qamaru, ad-diku, al-ma'u, as-sariru, kitanda hicho, al-baitu, al-masjidu, naam. Ar-rajulu, naam. As-sukkaru, kafu ina nini? Shadda. Alwaraqu, majani au pesa. Kwa hiyo ndio hivyo, tufanyeni mazoezi kabla ya kuja darasani. Hizi haya mazoezi mnapitia nyumbani, ukija hapa unakuwa unapita tu. Imla, jaza alfaragh, mapengo, fima yali, katika hayo yenye kufuata, biwad'i kalimatin, kwa kuweka neno, munasibatin, lenye kunasibiana, lenye kuwiana. Dash ghaniyun, naam. Attajiru ghaniyun, mfanya biashara ni tajiri. Asukkaru hulun, sukari ni tamu, naam. At-talibu maridun, barakallahu fikum, naam. At-tuffahu ladhidhun, naam. Almuallimu tawilun, naam. Ya mwisho almaradu, maradhi, qasiru, maradhi mafupi, hayadumu maradhi, ima utapoa au utakufa. Lakini bora zaidi ni sema nini? Almaridu, yule mgonjwa, qasiru ni mfupi. Khaira inshallah, barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Kisha akaingia katika, anasema ikhtar, chagua, kalimatan, neno moja, min alqaimati, katika menyu. Kiswahili mnaita vipi ile menyu? Ni kama ya hoteli au mut'am, katika mgahawa ile. Hata Kiswahili mnaita menyu eh? Vifungo, ndio. Sasa ukiingia hoteli si imeandikwa wali pilau shingapi, chai shingapi, maharage shingapi. Ile ndio menyu katika Kiarabu inaitwa alqaima. Sasa sema hivyo vifungu, chagua katika vifungu ba. Barakallahu fiku kwa kutuambia. Tunasibu alkalimata, ambayo inasibiana na neno, allati fil qaimati, katika nini? Katika menyu au hiyo vifungu vya alif. Kwa hiyo uchague. Mmefahamu? Manake chagua neno ambalo linalowiana. Mfano alif, kuna at-talib, mwanafunzi, kisha kuna ad-dukan, dukani, at-tufahu, tufaha, almau, maji, alhajaru, jiwe, alqalam. Haya, tunaanza alhabibi. Naam. At-talibu maridun. Anataka kama hivyo Sheikh. Naam, barakallahu fikum. Naam. Naam. Ad-dukkanu maftuhun. Naam. At-tufahu ladhidhun. Naam. Almau harun. Naam. Alhajaru thaqilun. Naam. Alqalamu. Hiyo angalia ambalo haijatajwa kwa sababu imebakia moja tu, sio? Naam, alqalam. Naam. Tayib, naam, naam, naam. Chap chap. La la la, angalia ambayo haijatajwa, ikhwa zote washazitaja. Imebakia moja tu ambayo haijatajwa. Wahid faqat lam yudhkar. Moja tu peke yake ndio ambayo haijatajwa. Bisur'a. Fanya kwa haraka, naam. Ndio ipi ambayo haijatajwa? Alqalamu maksurun. Kalamu ni yenye kuvunjika. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Kuna hulun. Haya maneno mapya, kama kuna neno hujalihifadhi au hujai kuliona na inatokezea hivyo, sababu Kiarabu ni lugha pana na tajiri. Aghna min lughat fil alam, Ndio lugha tajiri zaidi na mkwasi zaidi katika ulimwengu. Asema hulun ni kitu kitamu, pia ile halua inaitwa hivyo hivyo hulu. Tawilun kirefu au mrefu, maridun mgonjwa, faqirun ni fakiri, dukanu duka. Pia lina jina jingine, jina jingine inaitwa nini? Alhanut, duka. Alhanutu, duka. Qasirun mfupi au fupi, ghaniyun tajiri, tufahu tufaha. Kisha akasema alhurufu alqamariyatu, herufi za nini? Alqamariya. Walhurufu alshamsiyya, na herufi shamsiyya. Na hiyo unasoma mpaka katika nini? Ahkamu tajwid. Alhurufu alqamariya, herufi qamariya ni zile herufi ambazo kama neno yenyewe alqamaru, ona unaitamka inatoka alqamaru. Na herufi shamsia ni zile ambazo haitamkwi kama jina yenyewe shamsu, shamsu. Huwezi kusema vipi al-shamsu. Kiarabu cha wapi hicho bwana? Hakuna hata hicho Kiarabu cha Kipemba hakuna. Ash-shamsu. Haya, anaanza nambari moja au ba au alif, afwan, nambari moja alif. Al-abu. Kwa ina maana hizi herufi za huku ambazo ni 14 nini? Al-qamaria. Na hizi herufi ambazo 14 nini? Ash-shamsia. Na haina haja hata kuzihifadhi hizi herufi. Wewe jua tu yeyote ambayo ukiitia katika neno al unaitamka hiyo nini? Al-qamaria. Na ambayo ukiitia katika al haitamkiki, haikubali, hiyo nini? Shamsia. Ndio kama al-abu, baba, ni herufi nini? Alif au hamza. Albabu, mlango ni ba. Aljannatu, jim, pepo. Alhimaru, punda, ha. Alkhubzu, mkate, kha. Alainu, jicho, ain. Alghadhau, chakula, ghain. Alfa, alfamu, mdomo. Qaf, alqamaru, mwezi. Kaf, alkalbu, mbwa. Mim, almau. Waw, maji, alma. Waw, alwaladu, mtoto. Ha, alhawau, hewa. Kisha kuna ya alyadu, mkono. Hizo ndio alhurufu alqamariya. Alhurufu alshamsiya, hurufu shamsiya ni ta, attajiru, mfanyabiashara. Tha, athawbu, nguo. Dal, addiku, jogoo. Dhal, aldhahabu, dhahabu. Ra, arrajulu, mtu. Za, azzahratu, ua. Sin, assamaku, samaki. Shin, ashamsu, jua. Sad, as-sadru, kifua. Dad, ad-daifu, mgeni. Ta, at-talibu, mwanafunzi. Dha, adh-dhahru. Adh-dhahru ina maana mgongo, adh-dhahru ina maana ile kudhihiri, na yote jamu yake inakuwa nini? Adh-dhuhur, kudhihiri, au adh-dhuhur, migongo. Ukisema dhuhur, dha ukitia dhamma itakuwa nini? Adhuhuri, wakati wa swala. Lakini hiyo adh-dhahru, mgongo au kudhihiri kitu, jamu yake nini? Adh-dhuhur. Ndio maana salafu wakasema hubbu dhuhur, hubbu dhuhuri yaqsimu dhuhur, kupenda umaarufu na kutaka kusikilikana, kujulikana, yaqsimu dhuhur, kunavunja mgongo au kunaangamiza, kama Allah alivyosema, wa kam qasamna min qaryatin kanat dhalimatan. Qasamna yani kuangamiza. Herufi nyingine ya 13 lam, ambayo ni allahmu, nyama. Nyingine nun, an-najmu, nyota. Kwa hizo ndio nini? Alqamaria na shamsia. Kwa hiyo ukizijua hizi ndio nini yale maradhi ya kutamka pale yatafanya nini? Yataondoka. Mfano at-tajir, utakaotamke al haikubali, lazima utasema at-tajir. Umefahamu? Barakallahu fikum, Allahu yaftahu alaykum. Tamrino, mazoezi. Iqra alkalimati alatiyata, soma maneno yenye kufuata. Waktubha, na uyaandike maneno hayo. Muraiyan, hali ya kuchunga.
Kuzingatia qawaida nutqi, misingi ya kutamka alhurufi alqamariyati, herufi za nini? Qamaria, washamsiyati, na nini za shamsia. Anakwambia soma haya maneno yenye kufuata na uyaandike. Kwa ukifika nyumbani andika. Hali ya kuchunga muraiyan, hali ya kuchunga qawaida nutqi alhurufi alqamariya, hali ya kuchunga misingi grama ya kutamka herufi za alqamariya na herufi za alshamsiya. Naam alhabibi, ibda, anza. Albaytu nini hiyo? Alqamariya. Hena. Addiku nini hiyo? Alshamsiya. Hena. Almudarrisu nini hiyo? Alqamariya. Kweli almudarrisu sahihi sana. Naam. Albabu nini hiyo? Alqamariya. الطالب الشمسية. السكر sukari nini hiyo? Alshamsia. Naam. Ad-daftaru nini hiyo? Daftari. Nini hiyo? Ni shamsia, daftari inaitwa hivyo ad-daftaru. Naam. Al-akhu yani ndugu. Naam. Ar-rasulu. Alwajhu uso. Naam. As-sadiqu rafiki. Naam. Al-Quran Quran. Naam. As-salatu sala. Naam. Al-Ka'batu nini? Al-Ka'ba kama kawaida. Ar-ra'su kichwa. Al-isba'u kidole. As-sabun, as-sabun nini? Sabuni. Dhufru, adh-dhufru yani fa ina sukuni itakuwa nini? Kucha, ambayo jamu yake inaitwa adhafiru, kwa kuivuta nini? Dha, adhafiru, au kuivuta fa, zote nakubali. Adfarun, zote ni jamu zake, adfarun au adhafirun, jamu ya nini? Dhufrun, kucha. Alfajru, alfajiri ndio. Na adhuhuru, adhuhuri. Sasa ona adhuhur, adhuhuri, lakini ukitia fatha dha na nini? Adhahru nini? Mgongo. Al-asru, al-asiri, al-maghrib, maghrib, al-isha, isha. Vipindi vya swala. Ona mkono alivyoweka huo alama. Kwenu huko mkono alama, mkono. Wewe chapa yako iko mkono. Mko hapo baada ya maneno kuna mkono. Baadhi ya chapa kuna mkono umewekwa picha. Una vidole vyote vitano. Kidole cha kwanza al-ibham, gumba. Cha pili as-sababa, hichi cha nini? Subhanallah, hichi unachoweka katika tashahud. Cha tatu al-wusta, cha kati na kati. Cha nne kinaitwa binsar, ambacho kinavaliwa pete. Mathalan mtu anasema wada'at fi binsariha khataman, ameweka katika nini? Kidole chake hichi pete. Cha mwisho kinaitwa khinsar, kidole cha mwisho. Lakini huu mkono uko mbele huko, atakuja kuandika hapo, umewekwa tu lakini hakuna maneno. Sasa nimeona niseme tu kwa sababu mtu anaweza kuwa chapa tofauti. Kwa hiyo inshallah tafikia hapa. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.